Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya pili ya kipindi cha Kwaresma, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba kila mmoja wetu Mungu anamuita kwa njia ya kipekee na anatuita ili tuweze kuona utukufu wake, tuweze kupata utakatifu wake na tuweze kubadilisha maisha yetu. Na ni katika hali ya kuitwa tunaalikwa kukua katika imani, tukimtegemea Mungu, tukiimarika katika mienendo yetu, katika matendo yetu na katika familia zetu. Ni maisha ya kugeuza sura, kama vile Yesu tutakavyosikia katika Injili alivyobadilisha sura yake na mitume wake wakafurahia, na sisi pia tunaalikwa tuweze kubadilisha mienendo yetu, tuweze kuweka maisha yetu yaweze kuwa mapya, tuweze kuona utukufu wa Mungu katika kifo, mateso yake na ufufuko wake. Kugeuza maisha ama kugeuza sura zetu ni njia ya kubadilisha maisha yetu ya ndani. Unabadilisha familia yako, unaboresha kazi zako, unaboresha maisha yako ya sala, maisha yako ya sakramenti, na hivyo hivyo unakuwa mtoto wa Mungu, mteule wake. Ni kukua katika imani tukijua kwamba Mungu ndiye anatushikilia katika maisha yetu, vile Ibrahimu alivyomtegemea na yote yakawa shwari, na sisi pia tuweze kumtegemea huyu Mungu wetu. Na ndio sababu tunaona katika hiyo Mwanzo pale, katika maombi yetu ya mwanzo tunasema kwamba moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta, usifiche uso wako. Tumtafute huyu Yesu, tumtafute katika familia, katika kazi zetu, na hakuna siku moja ataweza kutuaibisha. Na somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Mwanzo sura 22 aya ya kwanza hadi ya pili, ya 9 hadi 13, 15 hadi 18. Na ni Mungu akimuita huyu Ibrahimu. Ni somo inayotuelezea vile huyu Ibrahimu alivyokuwa ana hakika katika huyu Mungu na vile vile jinsi alivyomtegemea mpaka mwisho. Na hapo tunafundishwa kuhusu imani. Imani ni nini? Imani kuwa na uhakika wa mambo ambayo tunatarajia, hivyo hivyo na ubayana wa mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo tuko na hamu ya kupenda kujua yale ambayo tunatarajia na yale ambayo hatuyaoni. Huyu Ibrahimu tunaelezewa katika hadithi ya kila mmoja jinsi anavyoijua. Mungu akampatia mtoto wake Isaka. Vile vile Mungu akataka Mungu amtolee Isaka kama sadaka kuteketezwa. Na tunaona kwamba huyu Ibrahimu samahani, alifanya hivyo, akabeba mtoto wake akaenda kumtolea, na katika hali ya kutaka kumkata, tunaambiwa kwamba malaika wa Mungu akamuonyesha huyu Ibrahimu yule kondoo alikuwa ameshikwa pembe zake pale kando, ili akamchukue na aweze kumtolea Mungu dhabihu. Tunaweza kujiuliza, kwa kweli huyu Mungu alikuwa anataka Ibrahimu aweze kutoa mtoto wake kama sadaka ya kuteketezwa? Ama tunaweza kusema kwa maneno mengine, Mungu alikuwa anataka sadaka ya mwanadamu ili aweze kumtoa, ili aweze kupendezwa na hii sadaka ya Ibrahimu? Kwa kweli Mungu hawezi kupendezwa na dhabihu za wanadamu kama sadaka. Simaanisha kwamba ile hali ya zile fedha ambazo tunatoa ni hali ya kutoa mtu kama kafara. Hatuwezi toa maisha ya mtu kama kafara alafu unasema kwamba unafanya kama vile Ibrahimu alivyofanya. Yule ambaye alitolea sadaka isiyo na hatia na kosa lolote ni Mungu ambaye alimtoa mwana wa Yesu Kristo kama upatanisho, hali ya upendo wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba utoe sadaka babako ama mamako ama mtoto wako ama rafiki yako kama kafara ndio uweze kumpendeza Mungu. Hapana, Mungu hakupendezwa na hilo, na ndio sababu akakataa hiyo ya Ibrahimu na akampatia ile sadaka ambayo ingeweza kumpendeza zaidi. Na hivyo hivyo ni ishara ya kuonyesha kwamba hii imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo ndio ilimfanya aweze kutoa kile alichokuwa nacho cha dhamana kubwa, akaomba mtoto na hivyo akaweza kumpea Mungu. Ni hali ya utihi.
Ibrahimu akamtii Mungu naye Mungu akambariki. Tunaambiwa kwamba alimwambia kwamba katika kubariki nitakubariki na katika kusindisha nitakusindishia uzao wako kama nyota za mbinguni. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili ambayo ni muhimu. Mungu anampea Ibrahimu baraka. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu aliweza kumwamini Mungu. Na sisi hebu tujiulize, ni mara ngapi ambao tunamwamini huyu Mungu? Mungu akikwambia nenda kanisani, unaenda ama unashindwa? Mungu akikwambia kwamba upokee sakramenti, unasipokea ama unashindwa? Kwa sababu usisubiri Mungu aweze kuja kama vile alivyomjia Ibrahimu alafu akwambie utoe mtoto wako. Hapana. Anakualika katika njia zingine, anakuambia omba zaidi. Ni mara ngapi ambao unaomba? Anakuambia uweze kumtolea sadaka nzuri kanisani, unashindwa. Anakuambia kwamba uwe mwaminifu katika ndoa yako, unashindwa. Anakualika uweze kulea watoto wako katika maadili yaliyo mema, unashindwa. Anakuambia vile vile umtumikie katika kanisa, katika jumuiya, unashindwa. Basi wewe umekataa mwaliko. Usisubiri mambo mengine makubwa. Ni hizo vidogo vidogo ambavyo Mungu ametupatia ambazo zinadhihirisha utukufu wake. Basi kwa nini ushindwe? Kwa nini usiweze kuwa mtihi kama vile Ibrahimu alivyokuwa mtihi? Kwa nini ukuwe mgumu katika maisha yako? Ujue ukikosa hayo hautabarikiwa na hautaweza kuneemeshwa. Wakati ndio huu wa kuweza kutegemea neema za Mungu katika maisha yako. Na katika somo letu la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 31 hadi 34. Na katika somo hili tunaona Paulo anawapatia matumaini hawa Warumi kwa sababu walikuwa wanapata mateso mengi. Halafu walikuwa wanaona kwamba ni kama Mungu amewasahau, ni kama Mungu hawajui. Kwa hivyo yeye anawapatia matumaini, anawaambia kwamba kama Mungu ako upande wao, ni nani ambaye ataweza kuwaharibu? Kama Mungu ako upande wao, ni nani ataweza kuwaumiza? Kama Mungu ako upande wao, ni nani ataweza ni kitu gani ambacho kitaweza kuwadhuru? Na hilo ndio swali ambalo tunaweza kujiuliza, hata tunaweza kulitafakari katika maisha yetu kwamba kama uko upande wa Mungu unaogopa nini? Kama uko upande wa Mungu ni kitu gani ambacho kitakutisha? Mwanadamu atakufanyia nini wakati ambao uko upande wako? Wachawi watakufanyia nini wakati ambao Mungu yuko pamoja nawe? Matatizo atakufanyia nini wakati ambao uko na Mungu ambaye ni mkubwa kuliko haya matatizo? Shida zitakufanyia nini wakati ambao uko na Mungu ako na uwezo wa kuweza kuzuia hayo yote? Kile ambacho tunakuwa nacho ni uoga. Tunakuwa na uoga alafu tunasahau kwamba tuko na Mungu. Unaanza kuona nguvu za wanadamu, unaanza kuona uwezo wa wanadamu, lakini unasahau ya kwamba Mungu yu katikati yako. Na kama Mungu ako katikati yako, usiogope ugonjwa uko nao, kwa sababu Mungu ako na wewe. Usiogope hao watu wanakusumbua katika ndoa yako, kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Usiogope wale ambao wanakuibia, wanakuharibia jina. Kama uko katika hali ya Mungu, usiogope wale ambao wanakuzuia ama wanakunenea maneno ambayo sio mazuri. Jua kwamba Mungu yu pamoja nawe na kwa upande wako, na hakuna kitu chochote cha kuweza kuogopa. Je, uko na imani ya kwamba Mungu ako upande wako? Uko na imani ya kwamba Mungu ako katika ndoa yako? Uko na imani ya kwamba Mungu ako katika kazi zako? Unaamini ya kwamba Mungu ako katika ama anazuia watoto wako? Muone Mungu akiwa pamoja nawe, na hivyo hivyo utaweza kushinda hayo yote. Na katika injili yetu ya leo tunasoma mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 2 hadi ya 9. Na ni ile somo nafundisha kuhusu Yesu akingeuka sura na sauti inatoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Yesu anapenda pale mlimani na wanafunzi wake watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Tunaweza kujiuliza kwani wale wengine walikuwa wapi? Lakini ni hali ya kwamba alichukua hawa watatu alafu akapanda na wao pale mlimani. Na akiwa katika ule mlima tunaambiwa wingu likaweza kutanda, na hivyo hivyo mavazi ya Yesu yakaweza kubadilika akawa meupe kuliko dobi yoyote ambayo anaweza kuyasafisha. Na hivyo hivyo katokea huyu Musa na Ibrahimu, na hivyo sauti ikatoka kule mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Na hapo tunaambiwa hapo wale wote wakatoweka.
Ni somo ambalo tunalisoma, lakini kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyatafakari katika maisha yetu. Na hii tukio litukia tu baada ya siku 6 Yesu wa Petro, wakati ambao aliweza kuungama imani yake kwa Yesu, na hiyo ni katika hiyo Marko sura ya 8. Na ile tukio lilitokea pale mlimani, na tunaona kuna mambo manne makubwa ambayo tunaweza kujifunza hapa. Jambo la kwanza, Yesu aliweza kutoka pale akapanda mlimani na wanafunzi wake. Kwa kweli Yesu anaweza kutembea na wewe. Kwa kweli Yesu anaweza kuandamana na wewe. Kwa kweli Yesu anaweza kuita katika hali ya maisha au uweze kuwa rafiki wa dhati. Mara nyingi tunatembea na Yesu tu wakati ambao tuko na shida, hapo ndio tunataka tumuite atembee na sisi, lakini haya yakiisha tunamsahau. Unakuta kwamba hata huwezi kumbuka huyu Yesu katika maisha yako, katika ndoa, katika yote ambayo unayafanya. Kwa nini usitembee na huyu Yesu? Na kwa nini usitamani Yesu aweze kutembea na wewe katika maisha yako? Jambo la pili, aliweza kugeuka sura yake. Aliweza kugeuka sura yake. Kwa nini sura yake igeuke? Kwa sababu anataka kutufundisha ule utukufu ambao tunaosubiria. Na ndio sababu tunaona hawa wawili Elija pamoja na Musa walitoweka, alafu tukaona utimilifu wa Agano Jipya. Huyu Yesu ni yule ambaye anangeuza maisha yetu. Ni yule ambaye anangeuza familia yako, anangeuza akili yako, anangeuza matendo yako, anangeuza tabia zako. Ni yule ambaye yuko pamoja na sisi, anatuunguza katika kila hatua. Basi wewe kwa nini usibadilike? Ni kitu gani ambacho kinakufanya usiweze kubadilika katika maisha? Kwa nini ama ni kitu gani kinakufanya usibadilike, uweze kuwa baba mwema, ukuwe mama mwema wa kutegemewa, uweze kuwa Mkristo mwema ambaye anategemewa katika jumuiya, katika kanisa, mtu ambaye anaweza tegemewa na watu? Kwa nini usiweze kuwa mtu ambaye ako na mwenendo mpya, mtu ambaye anasifiwa katika maadili yaliyo mazuri? Kwa nini usingeuke katika maisha yako? Kwa nini ushikilie zile dhambi ambazo zinakufanya uweze kuwa mbaya? Kwa nini usiweze kuona uwepo wa Mungu katika maisha yako? Ni wakati wa kungeuka. Ni kipindi ambacho tumejaliwa na Mama Kanisa, ni kipindi cha kungeuka. Badilisha maisha yako. Kwa nini usingeuze maisha yako? Kwa sababu huyu Mungu ndio anatuosha katika maovu yote. Huyu Yesu ndiyo anatuosha katika familia, katika ndoa, katika maisha, katika kazi zetu. Muone yeye akiwa nawe, akikusafisha, akikuosha ndio uweze kuwa mwema. Na hii hali ya kungeuka sura tunaweza kusema ni ufunuo wa maisha ambayo tunayasubiria katika utukufu na katika hali yetu. Baada ya kusafishwa na huyu mwana kondoo, tunaambiwa kwamba tutaishi katika utukufu huo. Ni nani ambaye atamani hiyo hali ya hiyo furaha ambayo Petro alikuwa nayo kiasi kwamba akatamani kutengeneza mabanta? Wakati ndio huu wa kuweza kungeuka, wa kuweza kuona utukufu wa Mungu, alafu tuoshe maana maisha yetu yaweze kumpendeza Mungu. Na kuna ile sauti iliyotoka mbinguni nikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara ngapi ambao tunamsikia Kristo akiongea nasi katika maisha yetu? Mara nyingi anaongea nasi katika ile neno la Mungu ambalo tunalisoma. Mara ngapi ambao unasikiza neno la Mungu? Anaongea nasi kupitia sakramenti. Hizo sakramenti unazipokea. Mara nyingi anaongea nasi kupitia sala. Mara ngapi ambao unasali? Yeye anaongea nasi kupitia wale watu ambao wanatufundisha, wanakaa na mfano mwema, maadili mema. Hao watu unawasikiza. Yeye anatembea, anaongea nasi katika njia nyingi, lakini tumefunga masikio yetu, macho yetu, hataki kuona, hataki kusikia. Basi fungua masikio yako umsikie akiongea na wewe. Fungua macho yako uweze kumuona katika yale yote ambayo anakufanyia katika maisha yetu. Na tukifanya hivyo, ni Yesu Kristo ambaye tutakuwa tunamsikiza. Basi ndugu zangu, leo tuombe Mungu atujalie neema zake. Kumbuka yule Mungu aliyempatia Ibrahimu kondoo ndio huyo huyo ambaye atakupatia maisha mapya, ambaye atakupatia mke, atakupatia bwana, ataweza kupatia watoto, atakupatia kazi nzuri, anakupatia afya ya mwili na roho. Ndio huyo huyo tu atakufanyia muujiza kama vile alivyofanyia Ibrahimu. Na huyu Mungu ambaye tunamfuata katika imani, ndio huyo ataweza kubadilisha maisha yako yapendeze zaidi, Yaweze kuwa ya haki, yaweze kuwa maisha ya uaminifu ndani ya Kristo. Basi tukujue ya kwamba hayo yote yatawezekana. Kwa nini? Kwa sababu wakati ndio huu ambao ametujalia. Hakuna kitu kingine ambacho tunasubiria, hakuna mwingine ambaye tunamsubiria, lakini tujue kwamba yeye uko upande wetu, kama tulivyosikia katika somo la pili, yeye ako upande wetu. Kwa hivyo tusihofu na kuogopa chochote. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwapo tangu zamani. Utupatie neema zako uweze kukua katika imani, utubadilishe katika sura zetu na mienendo yetu, na kila mara tuweze kuona ukiwa pamoja nasi. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.